Ndani ya moyo wako pia. Dhakara biqalbihi wa dhakara bilisanihi. Mafahamu? Akumbuka mtu ile kumbuka, wadhkuru, wanafasiri kumbuka, wadhkuru taja, wadhkuru kumbuka, maana taja Mungu kwa moyo wako. Kiswahili wadhkuru, tajeni ni'matallahi, neema ya Mwenyezi Mungu. Mafahamu? Hii ni ismu jinsi, si kwamba ni neema moja tu. Mwenyezi Mungu ana neema nyingi sana, mimbabi ismul jinsi. Tumefahamiana, kuna niami ndio hizo jamu niami. Ni'matun ni mufradi wakati mwingine, na niami ni nyingi, lakini hapa imekuja wadhkuru ni'matallahi, wadhkuru ni'matallahi, tajeni neema ya Mwenyezi Mungu alaikum, iliyo yenu nyinyi. Hapa neema watueleza wanazuoni ni kwamba wadhihin, tajeni ile neema ya Uislamu. Neema hii ni neema ya Uislamu. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni neematul Islami, ni neema ya ile Uislamu uliopana, na hakuna neema kubwa kama neematud dini. Tumefahamiana? Mwanadamu ana neema mbili amezopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana neema mbili. Neema ya kwanza ni neematu dunia, neema ya pili ni neematu dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema akakupa wewe kwanza, akakufanya wewe ni binadamu, hakukufanya wewe ni hayawani. Hii ni neema kubwa Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kisha akakufanya wewe una akili, tamyizi baina hayawani, wa anta hayawanu natiq wal insanu min alhayawani. Binadamu ni katika hayawani, alionacho hayawani na binadamu anacho, alionacho binadamu na hayawani anacho, isipokuwa alaqlu hakupewa mnyama, amepewa binadamu. Tamyiz, mayazahu Allahu alinsanu min alhayawan bilaqli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempambanua binadamu na hayawani ni kwa sababu ya akili, lakini kwa zote wewe umeshirikiana na hayawani kwa zote, angalia zote utaziona, mafahamu wadhihin. Kwa nyama na una nyama, damu na yeye ana damu, wadhihin. Maguu na yeye una maguu, ala dhalika. Macho na yeye ana macho, masikio, kila kitu anakula na yeye unakula, analala na yeye unalala, umefanana naye. Na ndio maana wale wenye ilmu mantiki wakasema kumpambanua al-insanu huwa al-hayawanu natiq, wakasema hivi hawakumwacha kumtoa katika uhayawani, lakini alhayawanu an-natiq bimaana almutaaqilu almutafakkir, kwa maana mwenye kuwa na akili na kufikiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu amempa vitu vitatu hivi kuwashinda wengine. Alimpa kwanza al-aqlu, kisha akampa atafakkur, kisha akampa tajriba. Kwa hivi vitatu ndiyo taraka al-insan katika dunia yake. Fataraka al-insan min al-ihtitat ila taraqi, akapanda binadamu kutoka chini kwenda juu, akawa ni al-insanu al-mutamaddin, ni al-insanu al-mutamaddin, ni binadamu mwenye hadhara peke yake. Malaika na akili, lakini hakupewa tafakuri yake fi llahi faqat, lakini binadamu tafakuri yake ni panafu fi llahi wa fi makhluqati llahi, lakini malaika tafakuri yake fi ibadati llahi, bas hana lingine. Lakini binadamu akapewa akili panafu upande wa Mungu na upande wa maisha yake, na ndio maana ukamuona ni akili, kisha ana tafakur, kisha ana tajriba. Bil aqli wa bitafakkur wa bitajriba taraqa, kwa ile akili. Kisa akili yake kaitumia kufikiri. Alipoanza kufikiri akajaribu hiki ni nini?
Ni kadhaa. Na hiki ni nini? Ni kadhaa. Na hiki ni nini? Kadhaa. Na hii, hebu nijaribu nitangamane hii na hii. Kumbe kimekuwa hiki. Tajriba akatoa binadamu. Subhanallah, tumefahamiana vizuri. Hizi zote sayansi zote hizo na nini zote hizo zilikuja bil aqli wa bitafakuri wa bitajriba, kujaribu hiki na hiki na hiki. Utafiti waendelea. Utafiti ni tajriba hiyo, mafahamu? Utafiti ni tajriba. Hii ni neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kama ni neematu dunya, neematul maisha, neematu dunya. Kwanza akili yake na kuzua mambo. Ndio maana mpaka leo aenda kuzua kwa sababu ya haya maneno. Na ndio ule mmoja alizua gari ya moshi, Kiswahili cha kwetu, gari ya moshi wa kupika chai kwenye ibriki, kakiona kile kifuniko kienda kinaruka ruka, buli sisi na buli, mafahamu. Alizua gari ya moshi, gari ya moshi tunajua gari ya moshi sio? Mpaka siku hizi mpaka uzungumze Kizungu ndio utakuwa mtu wewe. Training. Siku hizi ukizungumza Kizungu mtaalamu wewe. Ukizungumza Kiarabu darueshi ule, mafahamu. Ndio tulionao ulimwengu wa kisasa. Tutake tusitake ndivyo ilivyo. Utake usitake ndivyo ilivyo. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hata ukitaka urudi huwezi, ndivyo ilivyo. Msale Mtume, ndivyo ilivyo. Zamani watu walikizaa nyumbani kitanda cha kamba. Sote sasa hivi sote tumezaliwa nyumbani kwa kitanda cha kamba, sio? Tukiweka na moto chini kina mama kule. Sasa hamuwezi mpaka mwende hospitali, na ukitokenda hospitali utadhurika. Ni lazima uende hospitali. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sijui umenielewa vizuri. Huwezi sasa, huwezi. Na ukizaa nyumbani utadhurika, utapata tabu, utapata shida. Mfahamu? Kwa sababu nini? Tabadulati zile ya mambo. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni neema ya kwanza kakupa Mwenyezi Mungu, kwanza akili, kisha kakupa na katika mwili wako siha, afya, mfahamu? Mambo mengi sana kwa afya, utajiri, nini mengi kakupa Mwenyezi Mungu. Ni neema hii, ni neema tu dunia akakupa. Kisha Mwenyezi Mungu akakupa neema tu dini kwa wale ambao kwamba wao waliweza kuongoka. Neema tu dini bitawfiqillah, kwa kuwafikia Mwenyezi Mungu ukaingia kwa Islamu. Nafahamu? Wazi ni'matul Islam, neema ya Uislamu. Hapa ni daraja mbili tatu. Kuna alislamu ala al-umum, walislamu ala al-khusus, walislamu ala al-khusus al-khusus. Uislamu kwa neema ni Uislamu kwanza kuwa Muislamu. Hii ni neema kubwa, ni'matul umum. Kule kuwa Muislamu, alhamdulillah, kule kuwa Muislamu wewe ni neematul umumi ile. Umepata neema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neematul umumi. Kisha Mwenyezi Mungu akampa taufiki, akapata neematul khusus kwa atakaye. Hiyo neematul khusus ni ipi? Neematul khusus ni tawfiki ala taati llah wa ijtinabi ma nahahu wa imtithali awamirihi. Ni kule baada ya kuwa wewe ni Muislamu ukaipata ni'matul umumi au ni'matul ami au ni'matul umumi, kisha ukafikiwa katika kutendea kazi wa Uislamu ala taati llah, mafahamu, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min awamirihi wa wajibatihi wa ijtinabi nawahi, na kuepuka ile makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Wa ni'matu khususi al-khususi, salli alayhi, mafahamu? Ni ile baada kunta musliman, ulikuwa Muislamu, kisha Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ya taatu. Hii ni taufiki min Allah. Ni wangapi kama sisi hawako misikitini nao ni Waislamu? Ma wafaqahu Allah bi ta'atihi wa hum muslimun wa ya'tarifuna billah wa ya'tarifuna bi rasulillah, lakini Mungu akuwafikia ala taatihi, wamepata ni'matul umumi, lakini ile ni'matul khususi hawakuipata. Bitawfiqillah ala taatihi wa itinabi nawahi, hawakipata yale ambayo kama ni ya wajibati na makatazo. Kisha kuna ni'matul khususi al-khususi, Ni ile Mwenyezi Mungu baada ya kupa taufiki ni'matul umumi, kunta musliman, akakupa na ni'matu tawfiq ala wajibati llah, ukaingia katika zile zawaidi ya wajibati. Hapo wewe uko katika ni'matul khususi khususi ala zaidil wajibati, ala zaidil wajibati, manake sunani wanawafili, mafahamu. Baada ya kutoka katika umumi ukaingia wapi? Khususi, ukaingia katika alkhususi alkhusus, mafahamu. Kwa hivyo nawafili zile, nawafili zile tuzijuazo zile rawatibi, nawafili za somo, nawafili za zaka, nawafili za hija, nawafili ala dhalika, adhuha, rawatibu ala mafahamu, witri hizo, ukapanda umetoka uko katika ya nini? Alkhususi alkhususi. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, tumefahamiana dhukuru. Basi tajeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko juu yenu, kwa kufanya wewe kwanza ni binadamu, akakupa taufik, mafahamu, akakupa siha, akakupa afya, akakupa mapesa, akakupa chakula kizuri ukala, akakupa kutembea. Neema hii ishukuru. Ya pili neematu dini, ndio hiyo neematu dini, na hakuna neema kubwa kama neematu dini, neema ya dini. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakunyima neematu dunia, lakini akakupa neematu dini, fa anta, wewe ni faizun, ni mtu mwenye kufuzu, sababu mwisho wako fil janna. Lao Mwenyezi Mungu alikukosesha neematu dunia, asikupe neema ya dunia, akakupa mitihani mitihani, lakini akakupa neematu dini ambapo kama na tawfik min Allah bi ta'atihi, ukashikamana na taa Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini uko hoi upande wa dini, basi kwako wewe ni neema kubwa na ni raha kubwa, sababu akhiruka, mwisho wako fil janna. Na lao Mwenyezi Mungu akakupa dunia lakini akakosesha akhira, akakosesha dini, Mwenyezi Mungu asijalie ya Rabbi, basi ujue wewe uko katika hasara, khasirta fi dunya wal akhirah, akhiruka fi nar, mwisho wako wewe uko motoni. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, tajani zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizoko nyinyi, wa mithaqahu alladhi, na ile ahadi yake, mafahama, mafungamano yake, ahadi yake, alladhi, ambapo kwamba wathaqakum bihi, aliwafungamanisha na nyinyi, mafahamu ahadi hizo. Tena idh qultum, alipowaambia ahadi hii, idh qultum, mkasema baada ya kupewa ahadi hii na makukubali ahadi hii, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tumetii. Mafahamu, tumefahamiana vizuri. Hii wamefasiri wanazuoni wengine wanasema ni wale ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipombai mtume katika shajaratu ridwan, bi'atu ridwan, katika ile shajara, tahta shajara, asema ndio hii aya hii imewashukia wao, sababu nuzuli hii, mafahamu, wathaqakum bihi, ile ahadi ya kumwamini mtume na kumwamini Mwenyezi Mungu, na wakakubali, wakalu sami'na wa ata'na. Wengine wakasema katika bi'atul aqaba, mafahamu, katika bi'atul aqaba wale waliokuja kutoka mafahamu Madina, wakaja kwa mtume, wakashukuzana na mtume, wakaahidi, wakambai mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wengine wakasema ni wakati wa alami dharra kabla kuja alami shahada. Allahu akbar, mafahamu. Tulikusanywa tukatolewa katika sulbi abina Adam, katika sulbi ya baba yetu Adam tukatolewa sote sote, tukatoa min awalihim wa akhirihim. Mwenyezi Mungu akatuambia alastum bi rabbikum, akatuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu katika alami dharra kabla alami shahada, tuko katika alami alghaib, tulikusanywa roho zote hizi tukatolewa kwa baba yetu Nabii Allah Adam, akatuambia alastum bi rabbikum, mafahamu, je, mimi sio Mola wenu? Qalu bala, wakasema bala, wakasema sami'na wa ata'na, lakini ndio tumesahau leo, mafahamu, ndio hujui, mfahamu. Ni kama ule mtoto mdogo akifanya mambo kisha kwa mkubwa, ah, sifahamu, si ulifanya kadha kadha kadha, alifanya ile na pale alifanya yeye anamni, lakini kiwa mkubwa kayasahau yote yale, Ukimwambia sifahamu mimi, na kumbe ameyafanya. Ndio sisi tulikusanywa sote kwa arwahi zetu, mafahamu. Lakini asema wa hadhihi alaya ta'ummuna pia, mfahamu, inatuenea na sisi sio ashabi Rasulillah. Ikiwa ni ashabi Rasulillah biati shajara, na sisi pia inatuenea. Tumefahamiana, khitabun laka, sifahamu, alibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sababi, sio mazingatiwa sio wale tu, mfahamu, na sisi pia tumepiga shahada, tumesilimu, tumezaliwa, ni maana tumekubali, tumezaliwa ni Waislamu. Sijui umenifahamiana. Kwa maana sisi tumezaliwa ni Waislamu, ni kwamba tumekubali bilisani alhal, laysa bilisani lisan, si kwa ulimi ulimi, bilisani alhal, mafahamu, kwa ulimi ambao kwamba wa hali. Ni upi ulimi wa hali? Ni huu ulimi ambao kwamba tunao, tumekuwa Waislamu na kwamba tumekubali kwa hali zetu kuwa Waislamu. Basi kumbukeni hiyo, mafahamu. Wadhkuru mithaqahu, pia hiyo alwawu ma'tufu ala hunaka, wadhkuru mithaqahu, pia kumbukeni ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ahadi ono Uislamu ni ahadi, umezoahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, ni lazima utekeleze, ni ahadi bainaka wa baina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ummu likulli muslimin qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mfahamu. Kwa tumefahamiana kwa sote ahadi hii ni lazima tuitekeleze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu alimu, ni mjuzi kwa hayo muyafanyayo, na hiyo ahadi na hiyo mafungamano ambayo kwamba mmezoea kubali kwa bilisani lisan wa kwa bilisani maqal, au kwa bilisani maqal au kwa bilisani mahal au kwa bilisani lisan. Allahu akbar. Tumefahamiana vizuri eh? Basi mkakubali, wewe Muislamu ushakubali hiyo ni ahadi imefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu kwako wewe uitekeleze ahadi hii mbele ya Mwenyezi Mungu. Innal ahda kana mas'ula, mafahamu. Na kila mmoja aitekeleze ahadi hii kwa uwezo wake. Wattaqullaha mastata'tum, mwogopeni Mwenyezi Mungu kwa kadri ya uwezo wenu, ala qadrihi, kwa kadri ya uwezo wako ufanye bidii ile ahadi ya Mwenyezi Mungu na mithaki ya Mwenyezi Mungu alokupa nao ni wa Uislamu, na zile awamiri zake na nawahi zake, ndiyo ahadi yako baina ya Mwenyezi Mungu. Kumbukeni hilo bwana, mafahamu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi, mafahamu, fa'ilun, mafahamu, ni ismu faili, ingia kwenye ismu faili, mafahamu. Inna Allaha alimun, inna Allaha alimun, kwa Mwenyezi Mungu hakuna zaidi wala kidogo, mafahamu, mafahamu, hakuna kila tu wala kuthra, kwake yeye ni kitu ambacho mfahamu. Hata ile wama rabbuka bidhallami lilabidi, kwa Mwenyezi Mungu si mubalagha ile, mafahamu. Huwezi kwa Mwenyezi Mungu hadhulumu sana, ni maana udhulumu kidogo. Mafhumu al-mukhalaf. Wama rabbuka, mubalagha hiyo. Wama rabbuka, hakuwa Mwenyezi Mungu Mola wako bidhallami lilabid, mwenye kudhulumu sana, ni maana kudhulumu kidogo dhulumu. Kwa Mwenyezi Mungu ile ile bidhallami ni ismu faili kwa Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kudhulumu basi, sababu hana uchache hana kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake. Nafikiri tumefahamiana. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu alimu, ni mjuzi, bidhati sudur, kwa zile dhati zilizoko ndani ya nyoyo. Suduri hapa jamu ya sadru. Sadru ni kifua lugha tano, mafahamu. Sadru ni kifua, mafahamu, asili ya lugha, lakini amependelea nini? Moyo. Bidhati sudur, zilizoko ndani ya nyoyo ndio mahalu, falqalbu mahalluhu as-sadru, fahamu. Fa atlaqa, mafahamu, wudhu al-mahal bi iradati al-hal. Sallu ala Muhammad. Tufahamiana. Fa atlaqa al-hal bi irada, fa atlaqa al-mahal bi iradati al-hal. Tumefahamiana eh? Tukiingia kwenye balagha kidogo eh? Tumefahamu eh? Mafahamu ilmul majazi mursal, sio hiyo? Ma katika majazul mursal, mafahamu eh?
Kwa hivyo inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi waliomo ndani ya nyoyo. Ni kweli mmekubali kweli au si ukweli? Mfahamu eh? Wadhihin. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu? Anaangalia nyoyo, umuhimu wake ni nyoyo. Mfahamu? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Mwenyezi Mungu anaangalia moyo sana, uko vipi moyo wako. Haangalii matendo yako, bali anaangalia moyo kwa kulingana na matendo yako. Ndio mahalu nadharillah, ndio pahala pa kutizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tahadhari sana na matendo yako, mfahamu eh? Yalingane na moyo wako, mfahamu eh? Wadhihin. Sio matendo yako mazuri lakini moyo wako hauko uzuri, zitamopoka amali zako. Moyo wako ni mzuri, amali zako si mzuri, zitapomoka. Ni lazima alladhina amanu wa amilu salihat, imanun wa amilu salihat, kila moja wadhihin. Mfahamu kwamba ujue haistamani kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote, mfahamu. Basi kumbuka neema hizi alokupa Mwenyezi Mungu, Uislamu utendee kazi. Kumbuka ahadi kama hii alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ifanye kazi, ni ahadi alokupa, sio umeibeba tu basi wewe ni Muislamu, umebeba Uislamu, mafahamu matendo yako lakini halingani na moyo. Kwa hivyo lazima ahadi kama hii uitekeleze sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadai bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mafahamu wadhihin. Alqiyamu, mwenye kusimama katika mambo yenu, lillahi, kwa ajili ya Allah. Mafahamu, simamia mambo yenu lillahi, kwa ajili ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mmezamini, kunu, kuweni, qawamina, ni wenye qawamina, usimamizi mambo yenu, lillah, el yakun min da'bikum wa adatikum, mwenendo wenu na ada zenu, alqiyamu bilhaq, usimame kwa usawa, fi anfusikum wa ghairihim. Tumefahamiana bil ikhlasi lillah. Hapa ni ikhlasun lillah, qawamina ikhlasan lillah, qawamina lillah, kwa ajili ya Allah. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Mafahamu? Ndio hapo tuangalie moyo hapo. Hapo ni moyo pia unakuja ikhlas, usafi wa moyo wako. Mkisimama katika mambo au kusimamia uhaki na usawa, tayeb, kuwa lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kama nini, ikhlasan lillah, kumsafia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kila ulifanyalo lolote wewe mweke Mwenyezi Mungu na umsafie yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lahu. Na ikhlasi ni sampuli tatu, ikhlasi ni sampuli mbili, ikhlasi ni sampuli mbili. Kuna ikhlasu mahadhin na ikhlasi shabahin. Kuna ikhlasi mahadhin, ikhlasi safi kabisa, umetugawanyia wenyewe wanazuoni wa tariqa, unafahamu? Kuna ikhlasi mahadhin, kuna ikhlasi safi haina mushkili, haina, na kuna ikhlasi shabahin, ina shubahi kidogo, mfahamu? Ni ikhlasi lakini ina shubahi shubahi, sio safi safi sana, mfahamu? Haya, wakatueleza ikhlasi mahadhi ni nini? Ni ile ikhlasi kwa ajili ya Allah peke yake, peke yake, liwalo liliwalo, lakini ni Allah peke yake. Shabahi ni nini? Unaswali unge peponi, unapuka zina ili usinge motoni. Subhanallah, ni ikhlasi hiyo lillahi, na ndio Mwenyezi Mungu, ndio ikhlas. Sijui umenielewa vizuri, lakini ikhlas mimi nafanya kwa ajili ya Allah, Ndio Nabii Allah Musa alipomuuliza Mwenyezi Mungu katika Israiliyati zile, umefahamu kweli kuna mtu mkubwa zaidi kuliko mimi. Siku hiyo alipokwenda munajati katika Israiliyati, alipokwenda munajati akamwambia nenda kwa fulani umsalimie fulani, na baada ya kumsalimia mwambie yule matendo yake hayo mema ajue yeye motoni. Unaona, atakuoneshwa watu hapo dhola rijali hao, yule matendo yake yote mema yafanyayo, mema yafanyayo, lakini ajue yeye na wa motoni. Alipopeleka salamu ule bwana akamwambia alhamdulillah, nashukuru, lakini hakuambia nisifanye tena. Kunaeleza kama basi mimi naendelea, mimi ni abduhu, mja wake, mtumwa wake, ameniita hapa nimtumikie. Hiyo pepo na moto atajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kaniomba ni mja wake na kanileta hapa na kanambia nimtumikie, sasa mimi namtumikia. Hayo pepo na moto anajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi ule katoa salamu, bwana amenijibu kadhaa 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 kadhaa. Akamwambia nenda kamwambie sasa amali zake zote, na hata kama hakufanya amali, hata kama hatakufanya amali, ajue yeye mafahamu wa peponi. Akarudi ule tena sana Nabii Allah Musa katoa salamu kama zile, ule jibu akarudi jibu lile lile, akamwambia la, mafahamu hayo atajua mwenyewe, lakini alikwambia sifanye tena. Akamwambia una khiari. Akamwambia basi mimi naendelea. Kama alikokataza mwambie sifanye tena, basi sema hayo mambo ya pepo, mambo ya moto anajua yeye Allah. Ikhlasu mahadhin, sijui umenielewa vizuri, ile safi tuipate hiyo. Na ndio maana wale maubadi wako sampuli tatu, watueleza wenyewe ahlu tariqa, mafahamu. Kuna ubadul ahrar, kuna na ubadu tujar, kuna na ubadul abidi, mfahamu. Au tukirudi kuna ibadatul ahrar, msali Mtume, na ibadatul abidi na ibadatul tujar. Ibada ya wale ahrar, ibada ya waungwana, ibada ya waungwana ndio huyu, ndio ibada ya ungwana, ahrar, ibada ya waungwana, lillah, kwa ajili ya Allah. Janna ni yake mwenyewe, naru ni yake mwenyewe. Wa ana abiduhu, mimi ni mja wake, nafanya kwa ajili yake tu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, mafahamu. Ni mja, sina pepo na nini, ni mja mimi, mtuma si mtuma mtakapo wewe nenda huko karudi huko tena, mimi mtuma mimi ambao kwamba la jazaa wala sitaki chochote, mimi ni mtuma wake. Huko pepo na moto atajua mwenyewe. Ndio ule bwana mmoja alikuwa akisoma idha waqatil waqia, akaambiwa hii ni idha waqatil waqia, kwamba imepokea riwaya kwamba mwenye kusoma idha waqatil waqia hatakosa pesa. Akasema sisomi tena basi, sasa itakuwa sasa sijui mmenielewa. Idha waqatil waqia, akisoma idha waqatil waqia alfajiri kabla ya kutoka jua, basi huvuta riziki mapama. Basi ule akasema kutoka leo mimi sisomi tena, itakuwa maana yake nasoma nipate riziki, simsome tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Kuna ibadatu tujar, wafanya biashara, ibada ya wafanya biashara, ibada ya kufanya biashara, ikhlasi yao ya biashara, ikhlasi. Anaswali Mwenyezi Mungu amtie peponi huko, swali Mtume anaswali, anafunga, Mwenyezi Mungu ampe pepo. Hii ni ibada tujar, mafahamu. Sasa kuna ibadatul abidi, mafahamu, watumwa, mafahamu, kumwogopa bwanake, kumwogopa nani? Bwanake, sio kamwadhibu. Ni wale ambao kwamba wafanya ibada kuwapoka moto, wao wanaepuka moto, Mwenyezi Mungu asiatie motoni. Anafanya ibada kwa ajili ya Mungu, lakini asimtie motoni. Afanya ibada lakini kwa Mwenyezi Mungu ampe pepo. Ndio mimi na wewe hapo, mswali Mtume, mafahamu. Lakini kuna ile ibadatul ahrar, waungwana, tutawafikia hao? Hatuwafikii. Tumefahamiana? Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillah, kuwa ni qawamina lillah, kusimamisha mambo yenu kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tena shuhadaa bilqisti, ima itakuwa nini hapa mansubu? Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillah Shuhada ala kaunikum shuhada, au sio? Shuhada au ni habari ya kunu, ya ayyuhalladhina amanu kunu, hiya habari qawamina lillah, mafahamu wadhihin. Kunu wao ni ismu, qawamina khabari, lillahi shuhadaa, hala kaunihi shuhada, mafahamu au shuhada, mafahamu. Kunu qawamina lillahi wa shuhada bilqist, na hali itakuwa shuhada, mafahamu shuhada, hala kaunikum shuhada bilqisti, ilhali ya kwamba nyinyi ni mashahidi wa kuidhihirisha ile haki na usawa, mafahamu wadhihin. Bilqisti biladli, wadhihin, kwa uadilifu. Ukiutoa ushahidi, utoe ushahidi kwa njia ya uadilifu. Tumefahamiana vizuri eh? La mahabatan, mafahamu, sio kwa mahaba, kwa kupendelea, bali lillah. Katika aya Mwenyezi Mungu nyingine sema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina shuhadaa lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Haki isimamie na uisimamie haki, utoe ushahidi wa haki na kueleza haki hata kwa babako na mamako waliokuzaa, maadamu ni haki, lakini usipendelee, sio mahaba, mafahamu. Walau anfusik, apoka nafsi yako, qul alhaqa walau kana murra, sema ukweli na ushahidi wako utoe ukweli, yapokuwa ni uchungu, yapokuwa yatakuwa ni madhara kwako wewe, lakini uwe na msimamo wa ukweli, wa haki, wa uadilifu. Tumefahamiana? Hakuna kitu kama nini? Uadilifu. Uadilifu ndio kitu kikubwa sana, ndio unatengeneza mujtamai. Uadilifu. Uadilifu ni nini? Itai kulli dhi haqqin haqqahu, ni kuitoa haki, kumpa mwenyewe haki, na kukiweka kitu pahala pake, maadilifu, na kusema ukweli na sawa kwa namna ndivyo itakavyo. Hii ndio ankula al-adlu. Tumefahamiana vizuri eh? Kinyume chake ni adh-dhulm, ni dhulma, na bilaks inna dhulumati dhulumati yawm al-qiyama. Al-adlu na kuenea uadilifu, na ndio utapata utulivu, mafahamu. Umma utatuliva, amani itapatikana, utulivu utapatikana, mafahamu. Watu wataendelea na mambo yao, sababu najua mi haki yangu nitaipata, hata nikifanya hivi nitafanya hivi, mafahamu. Uadilifu utakula mmoja ni mwaminifu kwa upande wake, sababu uadilifu upo, uhaki upo, haki yangu nitaipata tu, hakuna hili wala hili. Lakini sio leo una haki, mafahamu, hapo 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 unaangushwa katika haki kama ile, mafahamu. Haja mtu na mapesa wadhihin, akaitoa haki ile kwako, basi ujue siku ya Kiyama wewe uko katika nini? Qit'atun minan nar, kama ule watu waliogombana mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alyahudu na nani, akaja sahaba nafikiri, akaja kwa Mtume, qit'atun, kipande cha ardhi, mafahamu wadhihin. Ule akatoa ushahidi, mafahamu, akaeleza, akamshinda yule. Mtume ndo akamwambia, lakini ujue wewe umeshinda kwa hodari wa maneno na hoja, umeshinda wewe, lakini ujue kama si chako ni qit'atu minan nar, nimekukatia kitu kipande cha motoni. Mafahamu wadhihin. Tumefahamiana vizuri. Basi ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shuhadaa bilqisti, mwenye kushuhudilia kwa uadilifu, na hata wewe mwenyewe ujishuhudilie mwenyewe kwa uadilifu. Tumefahamiana sana, tumeelewana. Ushuhudilie mwenyewe kwa uadilifu, na wewe ni mwadilifu, mtu ambaye kwamba uwe mwadilifu. Waladlu kismani, adlun am wa adlun khas. Mafahamu watu wa wenyewe. Adlun am yangia arrais, rais daula, mafahamu, anaingia rais ni imamun adili huyo, mafahamu, akiwa ni adili huyo, anaingia rais, anaingia naibu rais, anaingia makamu rais, anaingia mbunge, anaingia waziri, hii ni adlun. Anaingia qadhi, mafahamu, awe ni mwadilifu, anaingia mufti, Allahumma salli sallam alayhi, mafahamu, hizi ni adlun am, mafahamu, anaingia anacheka Muhammad.
Kisa kuna adlun khas. Adlun khas pamo ni kwa baba sasa, mapamo mwalimu awe na uadilifu. Hii ni khas. Kule ni kwa rais, lazima awe mwadilifu. Wa imamun adilun. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi yawmin la dhilla illa dhilluhu. Imamun adilun, imamu adilifu atakuwa katika kivuli cha kupumzika, si kwamba hakuna kivuli ila kwa nani peke yake, mafahamu eh? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa katika minara ya nuru yaum al-qiyama. Khasi ni hawa sasa wanaingia kina sisi eh? Imamu pia wewe ni adilun, mafahamu eh? Katika msikiti wako, mafahamu kuendesha kwako swala unaingia. Mwalimu kwa wanafunzi wake lazima awe ni mwadilifu katika kusomesha kwake, asibague, huyu anampa zaidi, huyu anampa sana, huyu anamsomesha hivi, wote sawa sawa. Baba pia sawa baina auladikum fil atiya walau kuntum mufaddilan lafadaltu an-nisa, mafahamu sawa baina auladikum, fanyeni sawa katika watoto wenu, kuwalea, kuangalia, kuwapa pesa, sio umpa shilingi 20,000 umpa shilingi 1, mafahamu. Mahaba yapo, ni dhulma hiyo, sio uzuri sana, mafahamu. Wahakaza na wewe muwadhaf katika serikali pia nawe uchunge kazi yako ndani ya serikali, katika ofisi yako utumie uadilifu sawa sawa, uwe mafahamu ni katibu sawa sawa, uwe ni sekretari sawa sawa, uwe ni nani tena, mafahamu. Lakini kila mmoja lazima awe ni adili, uadilifu. Hii ni uadilifu hasa, tumefahamiana, mkubwa kwa mdogo wake, mafahamu pia adlun, mfahamu kun kuwa wewe, mafahamu likabirika, mfahamu ibnan, wa kun lisaghirika aban, wa kun limithalika akhan. Allahumma salli alayhi, mafahamu kwa namna hiyo wadhihin. Tukijigawanya tena adli na ustaz imekwisha, nafahamu eh? Kuna adli binafsi. Sasa mtu yeye mwenyewe binafsi, yeye binafsi yeye mwenyewe ni adli, adli binafsi, kwa sababu si tumeumbwa tumepewa ibada ni aina mbili. Kuna ibada mutaalliqatu bainaka wa baina Allah, wal ibadatu mutaalliqa bainaka wa baina amthalika. Kuna ibada ambayo kwamba mfahamu ni mafungamano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Ni lazima uwe mwadilifu baina yako na Mungu, wewe tu, wewe kwanza, wewe na Mungu. Kuna uadili bainaka wa baina Allah, uadilifu bainaka na baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidayati dhalika tauhidullah, kumwahidisha Mungu, al-imanu billah, fahadha adlun, umwamini Allah kwa Mwenyezi Mungu ni wahidun, yeye peke yake ni khaliqun, kila kitu, sifa zake zote. Hii ni tauhid, adli ya kwanza, uamini. Baada hapo manake ni inna shirka la dhulmun adhim. So mafahamu tauhidullah ni adlu, kumwadhihisha Mungu, kumkubali Mungu ni mmoja, kwa kubali Mwenyezi Mungu la sharika lahu, hana mshirika nayo yoyote. Mafahamu ni yeye peke yake, ni khaliq, ala dhalika ni adlu. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu umekuwa dhalimu anta, inna shirka la dhulmun adhim. Mafahamu kuliko kumshirikisha Mungu ndio dhulma kubwa sana. Na kwenda zile ibada zimefungamana baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sala, uwe adilifu katika sala yako, uwe mwadilifu katika sala yako, mafahamu, uswali kana namna atakao Allah adili. Hija yako uwe mwadilifu katika hija yako. Somo yako uwe mwadilifu katika somo yako, uichunge ile haki aitakayo Mwenyezi Mungu kwa namna atakao Allah, fa anta adilun. Mafahamu, wewe ni mwadilifu, mafahamu. Wala dhalika wa zaka, hizi zote ni ibada mutaalliqatun bainaka wa baina Allah. Sasa kuna na ibada mutaalliqat baina amthalika, ndizo hizo zingine. Sasa mafahamu, ibada baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, uchunge mambo yako, wachunge wenzako, uwe ni adilu katika mambo yako baina yako na wenzako, uwachunge na wenzako, usiwadhulumu, usiwakhini, mafahamu, usiwavundie cheo, usiwasengenye, usiwaharibie mambo yao.
Ni lazima uwe mwadilifu katika baina yako wewe na wenzako. Mafahamu, uwe mwadilifu na mkeo. Sali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhihin, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mafahamu, farajulu ra'in ala dhalika, kama sema Mtume, na mwanamume ni mwenye kuchunga, mchungaji wa nyumbani kwake, na mwanamke naye ni mchungaji wa nyumba yake. Uchunge. Ukiwa umeoa wawili, adili, ufanye uadilifu. Mafahamu, dhahiri, sio huku, ila kuna masala mkisikilizana masala mbali, wajua mpaka tuelewe vizuri, kuna masikizano kitu mbali, lakini kwanza lazima uadilifu uweko, ni lazima wajibu uadilifu kwa mwanamke umfanyie, ukihaswa umeoa na mke wa pili, umefahamu? Ukimlalia huyu na huyu mlalie, siku mbili siku mbili, siku tatu siku tatu, huwezi kusema siku mbili huku siku tatu huku, chakula na kucha. Lakini sasa mathala nyumba hii kuna watu karibu wanane, nyumba hii ni mke peke yake, kweli huku peke kilo 2 na huku peke kilo 2, mswali Mtume, haiwezekani hapo. Sijui mmenielewa vizuri ha? Mke hajazaa, lakini huku na mke mimi ana watoto wanne watano. Sasa mmeambia uadilifu, huku kilo na kule ni peke kilo na mke peke yake. Nimeambia lazima nifanye uadilifu. Umefahamu? Huwezi. Umefahamu? Unapeka kwa kulingana na hali ilivyo pale, lakini usimpelekee huyu mchele, huyu unampelekea mohogo. Lakini yeye mwenye mapenzi hapo ni masala, sallu ala Muhammad. Mwenyewe mapenzi yake amezoea kula ugali, huyu mapenzi yake amezoea kula mchele, mswali Mtume. Mafahamu wadhihin. Kwa hivyo huyu utapeka ugali na dagaa, apenda ugali na dagaa, huyu apenda pishori na kuku, mswali Mtume. Sijui mmenifahamiana vizuri. Hatulazimishani, mafahamu, sababu ni mapenzi yake, mafahamu. Huwezi kumlazimisha, lazima kule fanya uadilifu mimi, sababu kule nikipeka pishori lazima na kwako ni pishori. Bwana mimi sili pishori bwana, sikuzoea kule kwetu sisi kijijini bwana, mafahamu. Sisi tumezoea ugali. Kuna wengine ufuturu ugali, hamjui sasa, mpaka sasa wengine ufuturu ugali hivi sasa, wengine ufuturu ugali, hawaangalii mambo ya nini, angalii ugali ndio futari yao, mafahamu. Sasa huwezi kumlazimisha, si uadilifu aungie hapo. Sijui tumefahamiana vizuri. Sallu ala Muhammad. Sasa tuwaikane vizuri sana. Wadhihin. Na kumlalia kwa akamwambia la, mimi bwana sinilalie, mkasikilizana, mwenyewe katoa ruhusa, wewe nipitia tu basi, amekubali mwenyewe, kisma chake mwenyewe amekiangusha. Sijui umenielewa. Ndio yule nani yule Sauda, sio eh? Alipomwona Mtume anampenda sana Sayyidatina Aisha, mafahamu eh? Akamwambia Rasulullah, mimi nipitie tu, siku yangu imempa Aisha, wewe bismillah pita tu, bado na asali yako nde zako. Sallallahu alayhi. Akawa Sayyidatina Aisha analaliwa siku mbili, wake zake zote siku moja moja. Aliitoa siku yake bwana, khiyarun, sharia inasimama. Fama almuslimuna ala shurutihim, maana wadhihin. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu tumegusa kidogo, kesho tutairudia tena kidogo, tuendelee mbele, mafahamu. Almuhimu ni faida, tupate faida kidogo, si muhimu kupita makara. Tumefahamiana vizuri, darasa tusipite makara, darasa ni tumefahamu tumepata nini, tumepata nini. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.